Ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Uli, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esoborchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no. Usanga meshi na baete ya lunusuku taili ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Ndugu mtazamaji wa AC Company TV, karibu tena kwa mara nyingine, kama tulivyokuahidi kwamba matukio yote ambayo tutakayokuletea kwenye mazungumzo haya ambayo yaliandaliwa na shirika la AJDC utayapata online. Na sasa hivi tuna mgeni wetu ambao tumemkaribisha studio, basi acha tumkaribishe. Karibu sana baba.
Asante, asante, tunashukuru.
Sijui kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa David Bubasha, nikiwa coordinator wa shirika la vijana kwa ajili ya maendeleo ya kijamii, yaani Association des Jeunes pour le Développement Communautaire.
Ndiyo. Asante sana coordinator, asante sana. Kwanza acha ni kushukuru kwa hatua zote ambazo unazipiga mpaka sasa hivi. Nafikiri huu ni mkutano wa tatu toka umeanza kuandaa mikutano ya mazungumzo ya amani.
Ndio, ndio.
Na kwa maswali tu machache, ni changamoto zipi ambazo huwaga unakumbana nazo pindi unapoandaa mazungumzo kama haya?
Tangu tunaanza kuandaa mikutano kama na hii, kweli kunakuwa changamoto na kwa wakuu viongozi.
Ndiyo.
Wakati tunatembelea wakuu viongozi, labda kunakuwa uzito, unajua wanakuwa na kazi nyingi za kufanya, si kwamba ni kazi yako tu, lakini wanakuwa wazito kabisa, administration iko nzito, unaona inakokota siku. Lakini kwa hali zimoja hivi tunakuwa tuna collaborate, wanafika kujibu kwa mahitaji ambayo tunakuwa nayo na inasaidia kusonga mbele na kazi.
Asante sana. Pia mara nyingi tunapenda kushuhudia vikundi vinavyomiliki silaha nje ya utaratibu wa sheria ndio vinakuwa vinakusanyishwa kwenye hayo mazungumzo.
Ndio.
Ni ugumu gani aidha ni wepesi gani ambao unakuwa unaupata mpaka kufikia hivyo vikundi sehemu vilivyo? Unajua wale wanaishi maporini, unakuwa unatumia ubunifu gani ili uwafikie kuwapelekea hiyo taarifa?
Unajua kusudi uandae mikutano kama na hii tena ya kualika vikundi ambavyo vinashikilia silaha watoke kwenye wanaishi waje hadi hapa mjini, sio jambo rahisi.
Kabisa.
Ni jambo nzito na linagusa ngambo zote. Kwa sababu ya nini?
Ndiyo, ndiyo.
Yaani kitu cha kwanza, uwe mtu mwenye unaeleweka vizuri, watu wanakujua, wanakutambua.
Yeah, kwenye jamii.
Yaani usiwe mtu mwenye umeingia ingia mambo mengi, tena mambo ya kuchafua chafua tabia ya mtu, utu wa mtu, unaona.
Kabisa. Ndiyo. Ndiyo.
Kitu kingine ni kwamba lengo, utawaita kwa lengo gani?
Yap.
Unaona, lengo ya amani inahusisha watu wote, hata wanaishi kwa pori, lakini wanakuwa na ile chembe chembe ya kutafuta amani ndani ya mioyo yao.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Unaona, ndio maana utaona tu pamoja na Mungu, kwa ujuzi yenye Mungu ametupatia na jinsi tunavyojulikana, hatujawahi kuwa na doa mbaya.
Ndiyo.
Tukiwaita wanaitika na wanafika bila tatizo, na wakuu viongozi Wanawapokea, wanawatafutia usalama, ha?
Mm, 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 mm. Yap, yap. Mm.
Tunafanya vikao kawaida, na tukimaliza tena wanasonga mbele, wanarudi kwenye wanapoishi.
Mm. Mm. Hapo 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 kwenye masuala yao ya usalama wao ndo ningetaka tugusie kidogo. Wao wanapokuja wametoka porini kule, wanamiliki silaha nje ya utaratibu wa sheria. Sasa wanapokuja huku, wao wanajisikiaje? Hawanaga wasiwasi kusema kwamba tunaenda kwenye kile kikao huku serikali inatutizama sisi. Hawanaga wasiwasi ya kusema labda tunaweza tukashikwa, ndo muda wa kushikwa au
Unajua mambo yote yako c'est possible, yanaweza yakafika, lakini hatua ya kwanza, hata sisi société civile ambao tunafanya mikutano kama na hii, ni pale tunakuwaka tunaanzia, na ndio maana tunakuwaka tunatembea sambamba sambamba na vyombo vya usalama na serikali ya mahali, kwa sababu ukiachana na serikali unaweka wale wandugu katika hali ya donc unawaexpose, unawaweka kabisa sawa, watafika hawatarudia.
Ndiyo, ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Okay. Mm. Sawa sawa. Sawa sawa. Mm. Una expose ya. Mm. Mhm.
Unaona, hawawezi wakarudia. Lakini kama mmetembea vizuri na vyombo vya usalama vizuri na wakuu viongozi, ni wao wamekukubalia.
Mm. Mm.
Unaona, kwa kuandaa mkutano kama na huu ni sherti uwe kwanza na kibarua, kibarua cha mkuu kiongozi, Anakuruhusu eti fanya mkutano huo.
Ndiyo. Ah, yap, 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 yap. Kiongozi, yap, yap, yap. Ndiyo. Mhm.
Na unajua mambo ya amani yako ndani ya ministeri ya Interieur, Na gavana ni yeye muhusika katika province ya Sud Kivu.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Na namna hivi tunatumika kwa Uvira, Fizi, Mwenga, ni sherti tunakwenda pale kwa mkuu wa province, anatukubalia, tunamuonyesha mawazo, yeye anatukubalia, anatupatia barua.
Mm. Mm. Ndiyo. Okay. Mm. Ndiyo.
Akitupatia barua, tunaona kama yeye njo presidenti wa hii province, anakubali kitu, watu wengine wote wanatii, wanaheshimu.
Ndiyo, ndiyo. Mm. Kabisa.
Na wakati yule mwenye iko mpori, hata kama ni iko pembeni ya sheria, anakuja na ile mwito
Mm. Mm.
wa mkuu governor, mkuu ministre wa interieur, waziri haya pale vile deja ni ukingo tayari, ni ukingo mena huku kwa vile kwa territoire ni kuwajulisha tu, na wanaheshimu wote na wanatusaidia kazi.
Ah, ah, ah. Yap, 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 yap. Mm. Waziri, yap, yap, yap. Yap. Mm. Okay, okay. Sawa, sawa. Ah, ah. Okay, wanaheshimu wote utaratibu. Mm.
Utakuta mule na wasoda wa serikali, wa ANR na watu wengine wote kwa ngazi zote wako pale, wanawakamatia usamana.
Mm, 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 mm. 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 Okay. Sasa coordinator, nilikuwa nataka kukuuliza tena swali lingine linaweza kaa la mwisho.
Ni hiyo
Hivi kuna uhakika kabisa mazungumzo haya ambayo AJDC anakuwa anayatengeneza mara kwa mara yanaweza kawashawishi, yanaweza kashawishi vile vikundi vinavyoshikilia silaha nje ya utaratibu wa sheria kurudisha silaha na kurejesha amani iliyo bora?
kitu cha kwanza.
Mm.
Ukielewa tematike hii,
Ndiyo.
kufanya mkutano kama na huu wa kuita magrupe za arme waje hapa Uvira, na unaelewa contexte, hali ya hewa gisi iko,
Mm. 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 Jinsi ilivyo, yapo, yapo.
utajua na utaelewa kwa haraka, utaelewa kwa haraka.
Kabisa. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Nilikwambia kama sio jambo rahisi, sio jambo rahisi.
Sio jambo rahisi kabisa. Sio jambo rahisi.
Na ukiona sasa wale ambao wanawaziwa, makundi yanawaziwa, yanashakiwa kila wakati kwa mambo mabaya mabaya, na swate wanafanya vita, wanafanya vita, wanapiga serikali, swate serikali na wapiga.
Mm. Ah, ah. Ndiyo, ndiyo. Ah. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Sasa uite wale watu waje hapa, mfanye na wao siku moja, mbili, tatu, nne, na baada ya mkutano unaona wanatoka wanarudi.
Mm. Ndiyo. Mm.
Kwanza ndio nataka jibu swali yako,
Ndiyo, ndiyo.
kama sio ile chembe chembe ya kutafuta amani yenye iko ndani ya roho zao, hawezi fika.
Amani ya. Ndiyo. Hawawezi wakafika kabisa.
Kitu kingine
Mm.
ni kwamba hata kama wanaishi mpori,
Mm.
wanapenda amani, sababu ukiuliza kundi hili tunakingia jamii yetu, sisi tunakingia usalama wa jamii.
Ndiyo. Usalama. Usalama wa jamii yetu. Ndiyo, ndiyo.
Usalama, usalama ndo nini?
Mm.
Ndo amani.
Amani.
Amani Njoo yenye tuko tunasema hapo.
Kabisa.
Sasa wao wanaweza kutumikisha nguvu za vita ndo suluhisho ya kupata amani, lakini sisi société civile tunasema hapana, ile ni kuharibu.
Mm. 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 Ndio, ndio. Mm. Mm.
Naona njia mojawapo tena nzuri ya kutafuta amani ni mazungumzo, njia ya amani.
Ndio, ndio. Mm. Mazungumzo kabisa. Kabisa.
Unaona kila mtu anaongea na mambo ya msamaha yanafanyika, ha?
Mm. Ndio, ndio. Mm.
Kama kutakuwa na sheria pia inafanyika na kila mtu anaridhika, na amani inaonekana.
Ndio. Asante sana coordinator. Ningeomba uwaambie na uwape taarifa, labda wao hawawezi wakapata nafasi ya kuiona hii video. Wale ambao watapata nafasi ya kuiona hii video, unawashauri vipi wale vikundi ambavyo wanamiliki silaha nje ya utaratibu wa sheria, wewe kama wewe?
Na ujumbe unaelekea tabaka mbalimbali za watu, ha?
Mm. Mm.
Tukianza na makundi ambayo yanashikilia silaha, ni wakati wa kutoka porini, waje tujenge amani, tujenge miji, tuendelee kwa pamoja, kwa sababu wanaofanya kazi zao za vita kule, wanaokufa ni wadada, ni wajomba, wa mama, wa baba.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio, ndio. Kabisa. Mm. Mm.
Nyumba ambazo wamejenga kwa nguvu nyingi ndo zinabomolewa, zinaungua vya vile.
Mm. Kabisa. Ndio.
Sote tunapoteza, na sisi na wao sote tunapoteza.
Yep. Ah.
Lakini huu ni muda sasa, serikali kama baba ameona atafute mpango wa kuwaita kwa amani, waje waishi katika jamii bila tatizo.
Mm. Mm. Ndio.
Ile ni ujumbe yenye natuma kwa makundi ambazo zinashikilia silaha.
Asante sana. Mm. Ndio.
Pia acha nitume ujumbe kwa makominote na matribi ambazo ziko ndani ya vita, ndani ya mizozo ya vita.
Mm. Ndio, ndio.
Eban, sote tunapoteza na hakuna faida kwa vita, hakuna faida, ni kupoteza.
Mm. Ndio. Hakuna kabisa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tuachane na mambo ya vita na tuishi kawaida.
Mm.
Hapo zamani wazee wanasema kwamba wamedumu, wameishi kwa amani kabisa.
Ndio, ndio.
Wanyamulenge, Wabembe, Wafuliru, Wavira walikuwa ni eban, wanatembeleana, wanapana mashauri, eh?
Wote walikuwa ni wamoja kabisa. Mm.
Unaona wanachangia tanda kitanda. Hali ile yote ilikuwa ni alama za amani.
Ndio, ndio. Zamani, ndio, ndio.
Sasa kwa leo sababu ya kuishi hivi ni nini? Kwa hiyo watu wachukue maisha ya zamani wajivike tena nayo kusudi tutafute amani ya kudumu.
Mm. Ndio. Asante sana.
Pia wandugu ambao wanakwenda huko,
Mm. Mm.
wandugu ambao wanakwenda huko kwa nchi jirani, nchi za mbali, tafadhali, maisha ambayo mnaishi huko iko tofauti na maisha tunaishi hapa.
Mm. Ya nchi za nje huko. Mm. Mm. Ndio, ndio.
Ninyi mnaishi maisha mazuri wandugu, mnapata pesa, mnajenga vitu vikubwa vikubwa, mna miradi mikubwa, lakini sisi sababu ya nini hatuifanyi?
Mm. Mm. Mm.
Ni matatizo ya vita.
Matatizo ni vita.
Na utakuta labda na wewe unachangia changia kwa mambo ya vita huku.
Kabisa.
Sababu ya nini bwana? Mbona supani hiyo pesa huko huko wafanye vita kwenye huko, tuangalie kama utafurahi.
Mm. Yap.
Tunachoka na vita.
Ndio, ndio.
Tunachoka na vita.
Mm.
Watu wache bwana.
Asante sana.
Wanyamulenge ambao wanakuwa huko mbali wasikie ujumbe huu.
Mm. Ndio.
Wabembe, Wafuliru, Wavira,
Mm. Wafuliru, Wavira, Wanyindu.
Wanyindu, Warega na kabila zingine zote ambao wanaishi ku nchi za mbali na wanasapoti mizozo huku, waache.
Yap. Mm. Ndio. Mm. Mm. Waache, yap.
Pia ujumbe wa mwisho ni ujumbe ambao ninatuma kwa watu wafanya siasa.
Mm. Mm.
Hivi tunataka anza mambo ya kampani na uchaguzi.
Ya uchaguzi ya. Mm.
Hatutaki mtakuja mnaleta maneno vitu vya kampani kama sisi tungali tunaishi.
Mm. Mm. That's it.
Lakini sasa kama tunakufa na vita ambavyo labda huyu na yule anachangia, analeta maneno maneno ya kuwasha moto ya vita,
Mm. Mm. Ndio.
Utakiambia nani akuchague?
Hamna, hamna, hamna kabisa.
Na mimi nawe sisi sote tutapotea. Kitu kingine, watoto wako hawaishi hapa, nyumba zako zote za fahari haziko hapa, miradi yako mikubwa mikubwa haukuiweka huku, unajua kwenye umeiweka.
Ndio, ndio. Hapo sasa. Mm. Azipo hapa. Mm.
Sasa sababu ya nini unatusumbua na mambo ya vita?
Mhm. Kabisa, kabisa.
Bwana, hatutaki bwana.
Ndio, ndio.
Hatutaki, hatutaki.
Mm.
Lakini kuna uwezekano akipokea ujumbe huu Ataanza kusema huyu kijana mambo gani ambayo papa, mimi nakwambia ndugu, kamata vaa damu ya mkongomani halisi.
Mm. Kabisa kabisa. Ya utu. Yap. Asante sana ndugu mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi.
Ndio tuko hapa.
Tulikuwepo na coordinator wa shirika la AJDC. Mimi niite Joseph Nuru Joza. Nilikuwa nanyi toka mwanzo wa matukio yote na mazungumzo yote ambayo yalipitika hapa kwenye hoteli ya Karibu Lodge. Nyuma ya kamera ni mkurugenzi toka kampuni ya AC Company, Abema Charles. Ciao.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Uli, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esoborchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no. Usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.